Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nilikujuza mambo mbalimbali aliyozungumza mwamba Vladimir Putin, ambapo alitangaza kwamba ustaarabu wa dunia unakabiliwa na mabadiliko makubwa na kwamba lengo la magharibi katika kueneza propaganda chafu dhidi ya Russia ni kuigawa nchi hiyo. Na hayo yote alikuwa akihutubia gwaride lililofanyika kwa ajili ya kuadhimisha ushindi kwenye vita vya pili vya dunia dhidi ya wanazi wa Ujerumani. Na rais wa Russia alisema lengo lao ni kuona nchi yetu inaporomoka na kusambaratika. Putin pia alikosoa sera za nchi za magharibi na kusema kuwa nchi hizo zimesahau jinsi wanazi wanavyoshindwa na sasa zinaongoza propaganda chafu dhidi ya Russia. Putin aliongeza kuwa lengo la propaganda chafu dhidi ya Russia, Russophobia, ni kuigawa nchi hiyo, na wasomi wa magharibi wanaamini kuwa wao ni watu wa kipekee na wanapigana vita kwa ajili ya kulinda jambo hilo. Na amesisitiza kuwa Ukraine imekuwa mateka na chombo kinachotumiwa na magharibi. Na Putin mara kwa mara amekuwa akiifananisha serikali ya Ukraine na wanazi walioshindwa katika vita vya pili vya dunia, na amewashutumu viongozi wa Ukraine kuwa ni wanazi mamboleo. Kuhusiana na lengo la Moscow katika vita vya Ukraine, Putin amesema Moscow inataka kuona mustakabali wa amani, uhuru na utulivu, na kwa upande wake Russia haina watu maadui magharibi na mashariki. Sasa hayo yote yakiendelea kutikisa kwenye vichwa vya dunia, wacha leo hii tuendelee kutazama yale yaliyojiri katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kina zaidi, ambapo hapa tunakusogezea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Vikosi vya Urusi vimeharibu bunduki ya kivita ya Ukraine katika eneo la Kherson, msemaji wa huduma za dharura za kikanda ameripoti Jumatano. Anasema usiku milio ya risasi karibu na makazi ya Eizne Hernoe iliharibu bunduki ya kujiendesha ya 2S1 Gvozdika. Milio ya risasi karibu na makazi ya Ponyatovka iliharibu mitambo na risasi ya Ukraine. Mashambulizi hayo yameua wanajeshi 10 wa Ukraine na kujeruhi wengine watatu. Kwingineko, Gavana Vyacheslav Gladkov ameandika kwenye Telegram siku ya Jumatano kwamba shambulio la makombora la jeshi la Ukraine limemuua mtu mmoja katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi. Anasema kwa huzuni yetu kubwa, mtu aliyekuwa na jeraha kichwa wazi alikufa katika ambulance. Rambirambi zangu ziende kwa familia yake na marafiki. Gladkov amesema hapo awali kwa mji wa Shebekino ulikuwa umeshambuliwa huku silaha mbili zikianguka kwenye bustani za nyumba za watu binafsi. Gavana mkoa pia aliandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba mlipuko ulitikisa makazi ya Olkhovka mapema Jumatano. Kwingineko, vikosi vya Urusi vinatoa mashambulizi makubwa ya mizinga na makombora dhidi ya maeneo ya jeshi la Ukraine katika eneo la Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, amesema Jumatano. Anasema mstari wa mbele wa Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi kwa sasa vinatoa mashambulizi makubwa ya risasi na makombora yaliyolengwa kwenye maeneo ya wanamgambo wa Ukraine. Mashambulio hayo yanalenga ngome za wanazi, vituo vya amri, maeneo, silaha, risasi na ghala za mafuta. Kaimu gavana mkoa wa Zaporizhzhia Evgeny Balitsky alisema hapo awali kwamba vikosi vya Urusi viko tayari kuzima shambulio la Kiev katika mkoa huo na kubadili baadhi ya mashambulizi. Wakati hayo yakishika kasi, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Jumatano kwamba hajaona na hakuweza kutoa maoni yake juu ya vifaa vilivyopakiwa na mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Yevgeny Prigozhin kuhusu vifaa vya risasi na hali ya Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Anasema hatujawaona na hatuwezi kusema chochote, msemaji wa rais wa Urusi alisema akijibu swali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu ikiwa Kremlin imeona vifaa vya Prigozhin. Anasema unajua tulichoshughulikia jana, kulikuwa na wageni wengi na matukio mengi, Peskov alieleza. Mnamo Mei 9 viongozi wa nchi saba za CIS walikuja Moscow kuhudhuria parade ya siku ya ushindi kwenye Red Square ya Moscow pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mtu mmoja ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa kwenye shambulio la Kiukraine huko Stakhanov katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Ofisi ya meya imesema Jumatano ikisema kuwa nyumba ya makazi iliharibiwa. Jumba la ghorofa 9 liliharibiwa, mwanamke aliyekuwa akipita aliuawa na watu wawili walijeruhiwa. Kulingana na afisa huyo, huduma za dharura zinafanya kazi katika eneo la tukio. Idadi ya waliojeruhiwa inathibitishwa, kwani watu zaidi kwenye ghorofa za juu wanaweza kuwa na majeraha. Wakati hayo yakishika kasi, kwingineko ni kwamba vikosi vya mashambulizi vya Urusi viliendelea na mashambulizi katika viunga vya kaskazini magharibi na magharibi mwa Artemovsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano.
Anasema katika mwelekeo wa Donetsk, timu za mashambulizi ziliendelea na operesheni zao za kukamata maeneo ya mijini katika viunga vya kaskazini magharibi na magharibi mwa jiji la Artemovsk. Vikosi vya jeshi la anga viliwazuia adui kwenye ubavu, msemaji huyo alisema. Usafiri wa anga wa kivita na wa kijeshi wa Urusi ulishambulia vitengo vya 67 vya jeshi la Ukraine vilivyotumia mitambo, shambulio la anga la 80 na vikosi vya 5 vya shambulio karibu na makazi ya Krasnoye na Stupochki katika Jamhuri ya Watu Donetsk na viunga vya magharibi mwa Artemovsk. Vikosi vya Urusi vimegundua harakati za brigedi tatu za jeshi la Ukraine na kushambulia vikosi vya adui katika maeneo ya misitu ya Chernopopovka na Serebryansk siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa kituo cha mapigano cha Urusi Alexandra Savchuk ameripoti Jumatano. Anasema katika eneo la Chernopopovka na katika eneo la misitu ya Serebryansk, vikosi vya upelelezi wa kituo cha kikundi cha vita vilifichua harakati za wafanyakazi kutoka kwenye shambulio la 25 la anga la jeshi la Ukraine, jeshi la 58 na vikosi vya 95 vya shambulio la anga. Katika eneo la Krasny Liman, vitengo vya silaha vya kituo cha vita vya Urusi vilitoa mashambulizi kwenye maeneo ya wafanyakazi na vifaa vya adui, Savchuk anasema. Ndege ya kundi la washambuliaji ilitoa mashambulizi katika maeneo karibu na makazi ya Petrovskoye, Tenyi na Serebryanka dhidi ya ngome za jeshi la Ukraine na maeneo ya kupelekwa kwa muda, msemaji huyu alisema. Kumbuka hizi ni dondoo za vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.